Tunapolinganisha daula hii ya tauhidi na daula zingine, ndiyo hayo yatakapothibitika kwamba kwa zama zetu hizi basi daula tauhidi imefanya kazi kubwa katika kueneza dawa ya ahli sunnah wal jamaa, katika kusukuma mbele kitabu cha Allah na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ala fahmi salafu saleh. Hii lazima likae vizuri na lifahamike kwamba tunafanya mukarana, kwa sababu aadai sunna wa tauhidi hawa siku zote wamekuwa na maneno mengi. Sasa mihadhara kama hii na mafafanuzi kama huu unawafaa zaidi, na hivyo unawafaa shabab na Waislamu kwa ajili ya kuweza kuzitengua zile shubha ambazo hutoka kwa haulai alkhurafiyin, sufiyin wa hizbiyin walmulhidin walmunafiqin, ambao wanaita zaza katika saha, katika jamii kuhusu almamlaka al-Arabia Saudia, lakini lengo ni kuiangamiza na kuiangusha sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam na hivyo hivyo tauhidi. Na mwisho ni maneno ya aliyasoma ya Sheikh Uthaymeen rahimahullah ta'ala. Na mudhaafu kama dhaifu lazima iwepo, kwa sababu ni binadamu. Vivyo itakavyokuwa daula hiyo ni daula ambayo ina binadamu, na binadamu wana udhaifu, hawezi wakawa na ukamilifu. Lakini ukiwawanisha wao na nchi yako wewe unayoipenda kuhusu kupeleka mbele dini ya Allah, sifahamiana, haziwezi kulingana. Kwa uchache tu tunakulaga matende hapa kutoka Saudi Arabia. Je, wewe hata siku moja ushawahi kufungasha mafenesi, ukachukua kwenu mafenesi mkayatia ndani ya makontena mkayapeleka Madina? Jamani Waislamu, ndugu zetu wa Madina, mafenesi hayo mfuturu mwezi wa Ramadhani, mshawahi kuwapelekea au kufurahia au kufikiria jambo hilo? Hakuna dawa la kufikiria kwamba tuwakusanyie viazi mbatata tuwapelekee wakafuturu Ramadhani, lakini wao wanatufikiria sisi, na kila mmoja katika sisi hakuna ambaye hajala tende kutoka Saudi Arabia katika sisi. Sawa? Hata nikisema nisheni kidole mtu ambaye hajakula tende kutoka Saudi Arabia, tende hiyo imeletwa sadaka, awe na uwezo asiwe na uwezo katika nchi zetu. Na ndo tamu zaidi kuliko zile ambazo unazonunua mwenyewe dukani. Kwa hiyo hii peke yake tu ni mfano mdogo wa daula hii, daula tauhidi, ambapo kuna mengi mimi kuelezea na mengine mimi nimeabashiri mwenyewe. Nimeabashiri nikikumbuka mwaka 2001, 2002 nilikuwa ni mfanyakazi katika kitengo cha Malik Fahdi lilbuhuthi wa dirasati al-mashair al-muqaddas, kwamba ilikuwa tukifanya research na utafiti katika yale maeneo matukufu ya Maka na Madina. Tulikuwa sisi ni watendaji huko, kuanzia ya airport kuja Maka msikitini, kuja mitaani, kwenda mashairi muqaddasa, Mina, Arafa, Muzdalifa na maeneo yote ambayo mahujaji wanakwenda, ambayo tulifanya miaka 20 tena imepita, alhamdulillah. Tumeyaona na leo yale mabadiliko ya miaka 20 kila mmoja anayashuhudia kwa wale waliokuwa na umri uliokuwa mkubwa zaidi, tofauti na miaka 20. Hii yote ni katika khidmati alhujjaj wa khidmati almuslimina. Na sisi tulikuwa tukisema wakati huo khidmati alhujjaj sharafun lana, kwamba kuwahudumia mahujaji ni sharafu kwetu sisi, sio udhalili. Kwa hiyo hii ni moja, lakini yako mengi. Mwisho tuseme kwamba as-Saudia fi qulubina, wa jazakumullahu khaira wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sallam. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.